It's now 10 days on as the search for the remains of Joseph Mwangi continues. The 14-year-old went missing on July 17th, and it was only yesterday that his tattered clothes and his intestines were found in a maize farm.
Na wakati alikuja tuli share lunch na yeye na nikasindikisha mtoto nikamwambia aende nyumbani. Na wakati alienda nyumbani nilipata kupiga simu kama mtoto amefika nyumbani, lakini mtoto hakufika nyumbani. Nikapiga simu mara ya pili saa 2, nikaambiwa mtoto bado hajafika nyumbani. Nikapiga simu saa 5 kuhakikisha kana kwamba mtoto amefika nyumbani, nikaambiwa mtoto hajafika nyumbani. Ukiwa siku ya Saturday tukaanza kutafuta mtoto, tukaenda kwa chief, akatuambia tuende kwa Naishi police station, na tukaenda police station. Na wakati tulienda police station tuliambiwa sasa tuanze kutafuta mtoto, na tukaanza tukachukua jukumu ya kutafuta mtoto. Tumemtafuta kila pahali, tumeenda kwa mashule, tumefika to an extent, tumeenda kumtafuta zinameenda chokora. Sasa masaa ya saa 6 mng'oaji wa maharagwe alikuwa anang'oa maharagwe kwa mzee jirani hapa wanaitwa Baba Mwangi. Akaitana, akaenda akaita mzee Baba Mwangi kwa nyumbani kwake, akamwambia, "Njoo uone kenye nimeona, uniambie kama unajua." Mzee aliyekimbia mpaka pahali pale na akaenda akakuta kweli ni nguo ziko, lakini yeye hazifahamu. Akabeba zile nguo na akaniletea mpaka huko nyumbani. Wakati aliniletea zile nguo huko nyumbani, nilishikwa na mshtuko kwa sababu zile nguo ndizo mtoto wangu alikuwa amezivalia. Akaniuliza, "Kweli hizi ni nguo za mtoto wako?" Nikamwambia, "Kweli hizi ni nguo za mtoto wangu." Fara wa kutafuta mtoto kama kwamba wataona hata sehemu moja tu. Wakamtafuta, wakamtafuta, wakaenda pahali nguo zilitolewa, wakakuta kweli huyu mtoto alikuwa anang'ang'aniwa, ni kwa sababu pahali pale mahindi zilikuwa zimelalishwa. Wakafuata, wakafuata, wakafuata tena, wakapata kinyasa ambayo alikuwa amevalia ndani, ilikuwa imelaluliwa, imelaluliwa, imelaluliwa. Kisha wakaona mala ya mtoto. Sasa ndio walipata kuamini kweli mtoto amekuliwa na fisi. Sijui niseme nini na niongee nini, ni kwa sababu niko na uchungu mwingi sana ndani ya roho yangu. Sijui niseme nini na niongee yapi, ni kwa sababu ule ni mtoto wangu ambaye nilikuwa nampenda sana. Sijui niongee nini lipi juu ya serikali yetu. Oi, serikali yetu, nawaomba tu, oi, tushughulikieni kama jinsi mnavyoshughulikia wanyama wa pori wakitoka. Tunawaomba, tunawaomba, ni kwa sababu ule mtoto ameliwa, hawezi kuja tena.
Yangu kubwa ni Kenya Wildlife saizi wamekuja, mtoto ashakufa, mbuzi zishakuliwa.
Nawaomba.
Hawa watu hakuna kitu huwa wanatusaidia nayo, wanakimbia the last minute ile kuonekana tu, waonekane dakika 10 halafu warudi waende. Nani amebaki na shida? Sisi wazazi na watu wa hii kijiji ndio tunabaki na shida. Wamekuja kufanya nini? Watu waahidi milioni 2 ya Kasongo. Hiyo milioni 2 itarudisha mtoto? Hiyo mbuzi na hiyo maharagwe ndio tunategemea. Saa hizi inaharibikia shambani. Nani anaumia? Mkenya wa kawaida. Uoga mingi kukojoa, unakojoa kwa kasuku, kwa kikombe, kwa sahani. Hauwezi ukatoka nje. Tochi zinaisha moto, hatuna stima. Hauwezi ukatoka nje kabla ya jua iwake. Tutaishi hivyo mpaka lini?
Tusaidieni na mtusikilie tu huruma, ni kwa sababu imeanza saa hii kukula watoto, imekula mambuzi na still watoto wanaenda shule, tutaishi aje? Kwani hapa ni kwa wanyama tu, please tusaidieni.
Kwa mwitu pale kwa KWS mahali msitu umeanza ni kama kilomita 3 kutoka mahali ambapo tuko. Kwa hivyo wale wanyama huwa wakija huku ni wengi sana huku, huwa wakija, na wakati tulifuatilia kama wiki 2 imeisha, tumekuwa nao askari wa KWS kutoka Nakuru Game Park na tukaweza kutafuta hizo fisi area hii, lakini tukifuatilia tunakuta kwamba zinakuja usiku upande huu, alafu kufika asubuhi saa 12, saa 11 ndiposa wanaweza kurudi kule. Na kustua ni kwamba tangia tuje huku miaka zaidi ya 40 hao wanyama hawajai kula mtu huku.
Jana ndiposa tumestuka kuona kwamba wameweza kula mtoto huku. Kwa hivyo jambo ambalo ningeliomba na ninaweza kuambia wananchi wetu ambaye tuko nao hapa na wengine ambao hawajafika ni ya kwamba wakati huu wasikuwe na malalamiko, manake shule zimeweza kufungwa, lakini wachunge watoto wetu